Kule I think mbili mbili, si ndio? Sasa imagine wasipokuja times two ama ni aje juu sasa zitapotea. Ah, kama ni mandizi ni tano ta. Na tunashukuru Mungu. Ni vizuri tukiambiwa tumshukuru Mungu vile our brother Zablon amesema. Unajua there is some studies zenye nafanya zinafanya nafanya research sana na pia na watch some interviews za watu sana, na let me tell you, sauti tu hii sauti inatoka kuongea ni muujiza. Nywele kumea hii, unaona hii nywele ni natural ya nani imefika hapa, ni muujiza. Unajua kuna mtu ana nywele zinaanguka, si mnasikia hizo vitu? By the way, watu wana, yani ndio maana unaona tukiamua tuimbe, wacha tuimbe, watu wafikirie church imejaa. Mimi naitumia sauti yangu mpaka penye inafika. Msitaki kujua inatoka ikiwa aje, kama ni smart ama si smart. Mungu amenipea hiyo, ni ushuhuda yangu. Kisikia inafika huko juu, hiyo ndio ushuhuda yangu. I'm speaking, I'm saying what God has. Amenipatia sauti, amenipatia uhai, amenifanya nikafika mahali hapa. Na aliye na mwana mwachane na alisiye na mwana, ni aliye na ana ushuhuda. Yeah, so kuna kitu nilikuwa nataka niongeleshe hapa, niliandika ndio nisisahau, ndio nihakikishe kila kitu yenye nataka msikie iko hapa, na naamini wale wenye tuko hapa, it is meant for us. Yeah, ni Mungu ndiye ameme, because this day God alijua, kama alitujua before tuzaliwe hata kwa tumbo za mama yetu, alijua hata hii siku, si ndio? Mnanipea tu maji kidogo mkisikia nikinyongo. Sababu fanya kazi yako, nifungulie basi, nifungulie basi. Aya, asante. So, first of all, I'm so glad. By the way, ninasikia vizuri sana to be part of this group ya Vessels of Honor. Sijui wewe una feel aje. Mimi by the way nasikianga vizuri sana mpaka nikienda huko nje na ringenga watu nawaambia, by the way I'm part of a very good group yenye inaitwa Vessels of Honor. Kwa nini? Before niokoke, ya hii ni testimony yangu. Before, okay, si hata before niokoke, tuseme nimekuwa tu nikimjua Mungu, lakini kuna wakati sikuwa naenda kanisa, nilikuwa tu Mkristo wa kawaida. Ya, Mkristo wa kawaida ni ule mwenye sikuwa na maarifa ama sikuwa na knowledge ya God vizuri. Sasa ni tithe nilikuwa natoa nikijisikia, kama ni sadaka ni saa zile niko na pesa mingi. Unajua kuna saa mimi sijui nyinyi, mimi mnaongea part yangu. Mimi kuna wakati sikuwa na no. Sasa at least tumefunzwa kwa doctrine, kwa discipleship. Unajua mbona unatoa. Unajua kwa nini unatoa. Unajua mtu anatoaje. Mimi sikuwa hata saa zingine mimi hata yani okay 10% yenyewe kama umepitia tu hesabu utajua tu ni ngapi, yes. Lakini kuna wakati nilikuwa tunaongozwa na yaani Mkristo wa kawaida, nilikuwa tu Mkristo wa kawaida. Naenda church nikijisikia, huyo ndio Mkristo wa kawaida. Naomba nikijisikia ama nikiona kama kuna kakitu kwa maisha yangu, hiyo ndio wakati naomba. Huyo ndio Mkristo wa kawaida. Lakini after nimejoin hii group ya Vessels of Honor, mimi sio Mkristo wa kawaida tena. Thank you so much our Reverend. Asante sana, karibu. Bye. Yeah, so nilikuwa hapo kwa Mkristo wa kawaida before ni join hii group, lakini after nimejoin hii group, mimi si Mkristo wa kawaida. I'm a vessel of honor. Na serve Mungu not only in church, even huko nje na kwa kila kitu nachofanya, kila kitu. Nikisema kila kitu ni kila kitu. Ni being, kama ni kuwa bibi na kuwa bibi of, yani nakuwa a vessel, bibi mwenye ni vessel. Kama ni kuwa mama, unanichekelea nikupatie kitu wewe. Neshi naona ukinichekelea. But ni vizuri. So nilikuwa as in, na try kuexplainia muelewe. Si tuko pamoja? Yaani nilikuwa nafanya vitu za kawaida, but sasa sifanyi vitu kikawaida. I have in mind that I'm a vessel of honor. For example, our sister Mweni, unatukatianga sukuma pale vizuri sana. Do you know you can serve God kwa hiyo kukata sukuma yako? Hata ukikata unaambia Mungu, customer wangu akikula hii Mungu, kama alikuwa anaumwa pahali akapone. Kama kuna baraka alikuwa anategemea akapokee. Do you know that serving? Hata okay, kuna watu wengine, wacha nipeane ka story. Kuna watu wa mama mboga. Mama mboga wametuonesha mambo sana. So mama mboga, kuna mama mboga wengine fani fani, lakini najua sio Mweni. Fani fani unakuta unamwambia kukatia mboga ya 60. Unachagua vizuri, unahakikisha ni ya 60. Ukienda anaweka 45. Si ni ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Aya, ushaiendea mboga hata wewe ukiangalia unaona aki hii mboga hii si ya 60. Ile yenye nilikuwa nimechagua, but ni sawa tu. So hiyo ndio nasema unaweza serve Mungu kwa kila kitu chako. For example, hata umuongezee. Una hii amenunua ya 60. Unamuongezea tu hivi, si ndio?
Poleni kidogo. Yeah, tuko pamoja? Yeah. So hiyo ndio vessels of honor. Alafu mtu anaweza jiuliza, why vessels of honor? Ama mbona mjiite vessels of honor? What is vessels? Chombo ni nini? Juu ndio ikuwe interactive, nataka mtu aniambie chombo ni nini. Wewe na knowledge yako na lugha yako, wewe tuambie tu what is you are a vessel. Huwezi kuwa hujui vessel ni nini. You are a vessel. What is vessel? What is a vessel?
Chombo.
Haya, fafanua chombo.
Kitu ambacho kinatumika for it to be in use.
Kenye kinatumika. Amesema ni kitu ambacho kinatumika. So hata nikisema nitakutumia, so wewe ni chombo. Hivyo. Nikisema ndatumia mwiko, hiyo mwiko ni chombo. Nikisema natumia simu, hiyo simu ni chombo. Nani ako na nini nyingine? Ama tutosheke na hiyo? Sawa. So vessel, mi pia naweza ongeza niseme chombo, because tunaongelelea Mungu, tunatumika na Mungu, si ndio? Ni mtu ambaye ama chombo ambacho kimekubali kutumika na Mungu. Tuko pamoja? Na ni kutumika kwa njia zote, not only in church, even in our daily life, even huko nje, sawa, even in home, sawa. So hicho ndio chombo. What is honor? Honor ni kuona God. Wewe umeona God, umeona ukakubali kutumika, that is honoring. Kukubali kutumika is honoring. Hence vessels of honor. Tumeelewana? Yeah, so vessels of honor ni chombo ambacho kimekubali kutumika na ni honor because kimekubali kutumika na nani? Na Mungu. Na tukafunzwa tukiwa discipleship na tukiwa doctrine about stewardship. Mnakumbuka about stewardship? What is stewardship? Tukaambiwa stewardship ni kuchunga kila kitu. Yaani ni kama kukua caretaker. Na kukua caretaker, hiyo ni somo nilielewa vizuri sana kwa sababu kuna kitu inanisaidianga kwa hii maisha. Mimi nikiona kitu ni mzuri sana na hakikishanga nimeijua, nimeishika ndio niweze kutembea nayo. Na nikaelewa vizuri to be a good steward, kila kitu, hata uhai. Nani alikuwa sure leo atakuwa? Hakuna. Si ndio? Nani anajua ya kesho? Hakuna. So hata hii uhai ambayo uko nayo, hiyo ni be a steward of that. Hiyo uhai itumie vizuri. Be a stewardship kwa hiyo uhai. Kama ni wewe ni mama, mtu amekupatia, Mungu amekupea kuwa mama, kuwa a good steward kwa hiyo kitu ambayo Mungu amekupatia ambayo ni kuwa mama. Si tunakumbuka tukifunzwa kwa discipleship. Hata sauti, itumie vizuri venye nimesema, nimewaambia tukiimba kwa hapa, wacha watu wafikirie ni kama tumejaa. Itumie vizuri because it's an honor hata kupata hiyo sauti. Si tumesema? Yeah. So before niende, unajua mimi ni mtu wa mental health, so siwezi waacha bila kuambia about mental health. So ambacho nilikuwa nimewatayarishia nimeiita mental health encouragement. Ambia mwenzako mental health encouragement. Yeah, so nataka kuongelelea jina alignment. Align, being aligned. Lakini kwa chenye nafunza nataka kuongelea being aligned in three things. Mnakumbuka nikiwaambia about the mind ambayo ina affect your feelings and then ina affect how you behave. That is action. Wacheni niwakumbushe kidogo. Nikasema kwa kidogo tutugusie na sitakangi kuassume kila mtu anajua chenye nasema. Mental health ni afya ya akili. Na kuna vitu tatu sana kwa muhimu kwa maisha yako. Kuna area wewe kama sisi kama binadamu, wacha nijiweke ndani. By the way, wakati niko hapa hata mimi nakuanga nasoma. Because sometimes hata mimi kuna kitu naweza sema, tukikutana pale ukiniuliza nikwambie juu it wasn't me, maybe it was the Holy Spirit. So nasomanga, so nasema we, hata mimi niko included ndani. So sisi we as human being, kuna area tatu za muhimu sana kwa maisha zetu ambazo ningetaka tuzingatie. Najua tunazingatia, but tuendelee kuzingatia kwa undani na with knowledge, ambazo ya kwanza ni physical life, ya pili mental, ya tatu spiritual. Spiritual ni hii yenye imetuleta hapa. Spiritual ni kuimba. Spiritual inalingana wewe spirit yako unaijaza nini. Na spirit inaweza tu jazwa na spirit. Huwezi jaza spirit na maji ama ujaze na waru. It makes sense, si ndio? Lazima ujaze kitu na kitu yenye inapelekana. So ukijaza spirit yako unajaza kulingana na vile unaabudu. So sisi kama Christian, juu ni sisi tunaongelea, sisi tunajaza spirit yetu by reading the word of God, praying, kushiriki katika worship, kufungua mioyo yetu katika kuabudu.
Na wana hao, hiyo ndio spirit yao, wanajijaza hivyo. In short, kitu na try kusema, spirit lazima uijaze na spirit. Tumeelewa spiritual area. Haya, kuna physical area. Physical area ni maisha yako ya kawaida. Hiyo maisha yako ya kawaida chenye inakuhusu wewe. For example, kama mimi ni mama, mimi ni bibi, nafanyanga comedy, nafanyanga acting, ya naendanga I do na speaking, ama life coach. Yani hizo vitu zote, hizo ndio physical yangu. Mweni najua tu kidogo ya soko. Wewe unauza sukuma, we ni mama, we ni bibi, hiyo ndio physical yako. Yani maisha yako ya kawaida, hiyo ndio physical. Tuko pamoja? Alafu mental health ambayo ndio na represent na ndio naongelea. Mental health ambayo ni afya ya akili ambayo huwa haiongelewi sana, na akili ndio gari ya maisha. Ndio uendeshe maisha yako physically and spiritual, unahitaji akili. Na hii akili lazima ikuwe katika hali inayofaa ambayo ni healthy. Tuko pamoja? Ambayo ni mental health. So hizo area tatu ni muhimu sana kwa maisha yako. After saying that, naweza taka niwaambie mind ni nini ama mind iko na nini? Mind iko na thoughts. Na thoughts nikawaambia wakati mwingine ni vitu ambazo zinaingia kwa akili yako zikitoka. Na pia naweza ongezea niwaambie, unaweza control what gets in your mind and what comes out. For example, kama saa hii uliamua ukuje ukae hapa, usikize, ukuje ukue part of this socializing day. Unasikiza vitu zikitoka. You chose that. So hiyo si unaona yani nimekuongezea after hizo vitu zinaingia zikitoka, pia wewe mwenyewe unaweza control nini inaingia na nini inatoka. By the way, ukisema usome neno la Mungu inatumia akili. So kuna vitu ambazo zinaingia kwa akili. So wewe saa hiyo umecontrol akili yako ukaionyesha saa hii ni wakati wa kusoma neno la Mungu. Haya, hiyo akili chenye inafikiria inakupeanga kitu inaitwa emotions. Emotions ni kama anxiety, anger, sadness, happiness. Hizo ni emotions. Na ukitaka kujua emotions zinatoka wapi, utajua aje? Unaangalia mawazo. For example, nikiwa niko na mawazo ya nimelemewa, nimekosa, sina kazi, hiyo ndio mawazo yangu. Ukiniangalia nitakuwa na emotions. Of course zinaonesha kulingana na chenye nafikiria. Azinataka uelewe emotions. For example, niko na nimelipwa, nimesucceed kwa kazi, nikapromotiwa, na kuja tu nikiingia pale kwa church naimba wimbo wa sifa kwa moyo. Mta notice kwa mwili wangu ama mta notice? Obviously uta notice, kwa sababu kitu na try kusema ni ati emotions, ukitaka kujua emotions shida iko wapi, unaangalia nini? Mind. After that tunaenda kwa kitu ya tatu ambayo inaitwa behavior. Venye unafikiria inaleta emotions, hizo emotions ndio zinategemea, zinaleta chenye uta behave ama ndio zinatoa action. Tuko pamoja? Zinatoa action. For example, if I'm a sad person, unikanyange, utajua ama utajua? Eh? Utajua, si utajua? If I'm a happy person, bado utajua. Si ndio? Wewe si ni mtu wako happy. Lakini mtu amekasirika utajua tu. So na try kusema nini? Sasa tumejua hizo vitu. Ukiwa na hii knowledge, hata wewe saa zingine unaweza jua shida yako ni nini. Unaenda unakaa tu unajua mbona nasikia hivi. Na hiyo inaenda kwa kitu kingine ambayo inaitwa self awareness ambayo sitaingilia. By the way, mental health ni kubwa. Hizi vitu hata nataki kuzienda kwa deep. Tu kuna pale pengine utasikia nimekuacha hanging, lakini wacha tu niseme kenye nilikuwa nimekusudia. Having understanding that, umeelewa kwenye jina yangu ya alignment inatoka. Alignment ni ku make sure hizo vitu nimeongelea ziko aligned. How you are thinking with your emotion and your action ziko aligned. Sawa? Because hata Bible inasema from the deep, unajua ndio maana unakutanga for example saa zingine tumesikia neno, si ati hatuombi, tunaomba, tunakuja kesha, unajifunga, yani unatii Mungu, wewe ukijiangalia. Anyway, Mungu tu ndiye anaweza tujudge. Unaona unafanya mambo yote sawa, lakini uelewi shida iko wapi. But unaweza kuta saa zingine ni you are not aligned. Your thoughts and your heart haziko aligned, haziko pamoja. For example, uko na limitations. Wewe pastor anasema we can overcome this, yeah, they are overcomers. Tunaambiwa we walk with faith. Lakini yes, hizo zinaingia na unasema mpaka kwa mdomo unaongea yes we walk with faith, we are overcomer, yeah. But kwa roho yako uko like sina kazi lakini sijalipa nyumba. Si unaona hizo vitu haziko aligned. Ndio 12 verse 2. Yeah? Tuone Biblia inasema nini kuhusu mawazo yetu. Na stress si kitu mbaya by the way. Guys, msiogope stress, nimewaita guys. Sorry, sijui niwaite vessels. Vessels ama cousins. Mnataka gani? Cousins. So, yeah, umepata?
I read
Yeah. So Romans chapter 12.
verse 2.
Yeah.
Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect.
Yeah. So kitu nataka muzingatie sana hapo ni do not be conformed, msichanganywe na mambo ya hii dunia. Mambo ya hii dunia ni kama gani? Ni reality yako, ni physical life yako. Hiyo physical life yako labda inakuonesha physical yako, life yako labda hauna kazi. Labda hiyo ndio physical yako, hiyo ndio reality. Kwa jina lingine naipeanga jina reality. Reality yako labda inakuonesha hivi. Lakini usiwe conformed into that. But by the renewal of your mind. Mnakumbuka vile nilisema thoughts zinaingia zikitoka? Sikiza, wewe ni nani? Huyo mwenye ako ndani yako, huyo mwenye anasikiza hizo mawazo zikiingia zikitoka, huyo ndio wewe. Wewe ndio unafaa kucontrol kenye inaingia kwa mawazo yako na kenye inatoka. Kama unasikia thoughts zinakuambia you are a failure, you have failed in marriages, you failed, for example, that hiyo ndio thoughts inakuambia. You are in control, zikatae. Ignore the devil and he will flee away from you. So ukizikataa utaona zinaenda na uanze ile ndani yako, but unaona, be conformed in the word of God, the will of God. The will inakuanga kwa spirit yako, spirit ya God anakuanga siku ndani yetu. Juu ndani yako unajua I can do all things with one who. Yaani unajua it's not about the reality, it's about God. Hiyo ndio inaitwa kubend reality. Naweza ongea mambo mengi sana, lakini pia ningetaka kuwahimiza pia, let's also take care of our mental health ndio tuweze kukua good vessels as we serve God. Kwa sababu unaona ukiignore, sitaweza kuongea vitu zote, but ukiignore your mind inaweza pia kukuletea magonjwa kwa maisha yako. Kwa sababu when you are depressed or you are anxious, sometimes is your mind screaming, trying to speak, trying to tell you something is wrong. Nilikuwa nimeenda kuambia stress si mbaya, lakini wacha nimalizie. Ni kwa sababu gani? Stress is your mind and your thoughts in work trying to find a solution. Yeah? Juu wakati uko stress unajiuliza, na school fees nitatoa wapi? Sina kazi lakini sinaweza enda like it's your mind trying to find a solution. Ikiwa mingi sana mpaka inaanza kukuaffect ndio mbaya. Ina graduate inakuwa depression, inaenda anxiety. So ikiwa mingi that inakuaffect ndio mbaya, but normally stress si kitu mbaya. Okay? Yeah. So having have said that, nawashukuru sana kwa kunisikiza na kunipatia masikio yenu. Yeah, na naomba Mungu akaendelee kutuongoza. Ningetaka niwaache na hii neno. Hebu asomee hii nikae nayo chini. Second Timothy. Acha nikae chini na Second Timothy. Yeah, Second Timothy chapter 2 verse 21. I promise nakaa chini. Hii ndio ya mwisho. So Second Timothy chapter 2 verse 21. Yeah. Yeah. Second Timothy chapter 2 verse 21. Yeah.
I read, Therefore, if anyone cleanses himself from what is dishonorable, he will be a vessel for honorable use. Okay, I read again.
Yeah.
Therefore, if anyone cleanses himself from what is dishonorable, he will be a vessel of honorable use, set apart as holy, useful to the master of the house, ready for every good work.
Yeah, so nimesikia hiyo tu si ni self-explanatory. Na mwanga saa zingine si hiyo inaji-explain. Yaani tukijiachilia kwa Mungu tukue, yani tujiachilia kwa Mungu tuwe vyombo ambavyo viko tayari kutumika. Even in our mind, even in our health, tujiangalie, ulale vizuri, ukunywe maji vile inafaa, ufanye tizi, like tufanye everything. Mungu hataki kutumia mtu ana nguvu. Hata Mungu anataka mtu ako sawa, si ndio? Ujiangalie mental health yako, ni ukuwe na akili nzuri ambayo iko na afya na uwezo wa kutumika na Mungu. Mbarikiwe.